Kama ambavyo tulizungumza na wewe, kikubwa zaidi tumesema kwamba tutakuwa na mtumishi wa Mungu ambaye tutazungumza naye masuala ya mahusiano, japo tumeanza kupata majibu majibu, mmetuchokoza pale mwanzo, lakini kikubwa zaidi mwenye eneo lake ameshafika na si mwingine ni mwalimu wetu Pastor Daniel Mulesi. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Habari za leo?
Njema kabisa.
Ehe, na mambo mengine mengi ambayo unakumbana nayo kutoka kwa wasikilizaji yamekaaje huko?
Tumezoea maisha ya watu yamejaa challenge na hakuna daktari kama hakuna mgonjwa.
Ehe, ndiyo, ni kweli.
Hakuna mchungaji kama hakuna watu wanaohitaji msaada wa kiroho. Kwa hiyo tumezoea, tunapokutana na changamoto hatushtuki.
Mm,
Ndio sababu kwa nini tupo.
mm, okay.
Yesu asema nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele.
Mm, ndiyo.
Kwa kama wangekuwa na uzima tayari asingekuja.
Ya, tabibu hatakiwi kama kuna mgonjwa.
Kama hakuna mgonjwa, anasema alikuja kutuokoa na kututoa katika maangamizo yetu.
Mm, yeah. Mm,
Kwa hiyo ni muhimu sana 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 kwamba matatizo yawepo ili kuonekane umuhimu wa kuwepo.
mm.
Yeah.
Sawa, karibu. Leo kuna kipi ambacho umetubebea leo mtumishi?
Leo tunazungumzia michepuko.
Nini?
Mchepuko.
Nini?
Tunaendelea na kanuni ya kupanda na kuvuna.
Eh, mchepuko.
Michepuko.
Hapo kwa umefika.
Michepuko. Sasa mimi kabla pasta hajaendelea, mtaalamu wetu pasta,
Kwako umefika. Eh, ehe.
Naam.
tunasema kwamba huwa tunajipaga moyo, mchepuko huwa unaimarisha ndoa.
Sio tu kuimarisha, wanasema unalinda.
Sasa naomba nikupe sababu zangu.
Yaani ndoa za watu zinalindwa na michepuko.
Mimi nasema unaimarisha. Ehe.
Zinalindwa na michepuko na zinaimarishwa.
Eh, eh.
Zinaimarishwa.
Hebu tujadili hizo dhana.
Sasa na mimi nakupa kwa niaba ya wanaume ambao wana michepuko.
Nilijua tu hii mada ameichangamkia kwa sababu kuna
Eh, hiyo itaingia.
Yaani
kaupande anajaribu kukavutia.
sasa ni kwamba kama mkeo ni wale wanawake wanaongea sana, kwamba ukiwahi kurudi nyumbani unatoka kazini saa 10 au mimi naye maliza kipindi saa 6, ukifikiria kurudi nyumbani unamkuta na Winnie yani kwanza anaanza kukupa kuanzia mlangoni.
Eh, ehe. Unakutana na
Sasa hapo
Ikibidi anakushangilia na message kabla hujafika.
na message kabla hujafika Unaona hapa cha kufanya nini? Aka
nitulie sehemu.
Ukifika ambia message uliiona? Ndo bila salamu.
Bila salamu. Umeona? Yaani hapo mwenyewe unajiongoza, unaenda zako kwa mchepuko. Ukifika tunapata na tabasamu na mchepuko. Kwanza hata hujafika kwake mchepuko anakuuliza, "Baby leo unataka kula nini?" Au anakuuliza, "Baby leo unaanza kule
Ni mkubwa au unaanza kwangu?
kwa mkeo?" Mchepuko asemaje bi mkubwa unaanza kwa leo unaanza kwa mkeo au wengine wanatumia dada.
Kwa mkeo.
Yaani mwenye michepuko anajua anatumia dada.
Ah, mtu na dada yake.
Leo unaenda kwa dada. Basi unaambia leo nakuja kwako. Sababu huku unapata furaha.
Ah.
Sasa wewe ni pasa ukikaa huku amani burudani.
Alafu ndoa kule ndoa kubwa haivunjiki, maana umeshajua kumkwepa.
Sasa umeona ikifika saa 3 saa 4 huyo una request tu. Huyo unarudi. Mke wangu kazi nimechoka. Sio nini chakula. Chakula iko huko. Kumbe ajua ushashiba. Unaokota okota pale kidogo, huyo unaingia.
Ushahidi.
Ushahidi unalala.
Eh,
Sasa hii ndio dhana ya kulinda ndoa au ya sasa kufanya, kuna dhana mbili hapo.
eh, ana
Kuna kuimarisha ndoa.
Kulinda ndoa na kuimarisha.
eh,
Sasa hii tunaimarisha au tunalinda mpaka hapo?
Sasa
Kwa dhana hii wewe
hii itakuwa hii hapa imekaa kwenye kauli ya ulinzi.
ya ulinzi.
Eh,
inalinda ndoa.
Yani kwamba ile ndoa
yani haivunjiki kwa sababu huyu yupo ana
Inalindaje?
haivunjiki, huyu yupo.
stay.
Kwa sababu zile stress zikenini huko.
Eh, zinaishia huku kwa mdogo mtu.
Zinaishia huku kwa mdogo mtu.
Okay.
Kwa sababu mdogo mtu yani nakustiri, hana makuu.
Hana makuu.
Au unakuta mke wako, mke mfanya kazi, yeye hana muda wa kupumzika, hana muda hata kukaa pamoja, hana huo muda. Lakini yupo mtu ambaye anakutengea muda, maskini ya Mungu,
Kwa unaendelea
Eh,
mpaka anatia huruma.
tu kubaki kwenye ile ndoa
eh.
Wewe unabaki huko afu anakuruhusu.
mwisho wa. Naomba nikuulize, unaweza ukabaki hivyo maisha yako yote?
Haina shida yoyote.
Usidanganyike.
Ili mradi uchumi.
Moyo wa mtu huwa unaegemea kule anakopata comfort, anakopata pumziko.
Mm,
Utaegemea tu, hii ndoa haitabaki. La kwanza. La pili, ndoa ni agano, sio mkataba. Mkataba hata wa ajira hapo unaweza kuomba sabbatical leave. Mimi bwana naomba leave, naomba likizo ambayo haina muda maalum.
mm,
Nitarudi. Serikalini si wanafanya hivyo. Naenda kugombea siasa huko, akibuma anarudi kazini, sio?
Ndio. Afu narudi. Ndio.
Ndoa sio mkataba, ni agano. Agano ni la maisha yote, unatakiwa ulipalilie. Biblia inasema tuliooa tunajibidisha kupendezesha wake zetu, walioolewa wanajibidisha kupendeza waume zao.
mhm. Waume.
Sasa wewe kwa kutafuta mchepuko unajibidisha kumpendeza Wini kweli? Kwa mfano.
Sasa kama uchumi upo, una balance, kwani shida ni nini pastor?
Kumpendezesha sio pamoja na kuchepuka. Alafu tena leo nataka hiyo point. Kwa sababu yani nimekuja njiani, kuna kitu Roho Mtakatifu hapa ananisemesha kusisitiza sana awamu iliyopita.
Mm.
Ndiyo pastor.
Tunapochepuka, si ndio tutakuwa tumeshaanza kuendelea sasa.
Ndio tuendelee.
Mhm.
Tunapochepuka, humkosei mumeo au mkeo, unamkosea Mungu.
Mhm.
Narudia tena. Ukichepuka unamkosea Mungu, sio mume au mkeo. Kwa hiyo hakuna dhana ya kusema ndoa italindwa kwa mchepuko, kwamba utaendelea kubaki kwa sababu kuna mali unapata kwamba haipo, haiwezekani. La kwanza. La pili, Mungu anakuonaje? Yaani wewe ukishaondoka kwenye mikono ya Mungu, umeondoka kwenye baraka ya Mungu, matokeo yake ni nini?
Mm.
Kwa hiyo tunapochepuka, wanaochepuka huko, ningekuwa na uwezo ningesema wanaochepuka oye, wakaniitikia.
Oye.
Lakini wengine wako kwenye daladala huko hawezi kuitika.
Mimi sichepuki. Ila mimi sichepuki.
Wengine wako karibu na wake zao hawezi kuitika.
Eh, kweli.
Wewe Chekunde umeitika kwa niaba yao.
Kwa niaba yao.
Alafu pasta, ingekuwa kuchepuka, tuendelee kwanza afu nikuulize swali.
Ingekuwa kuchepuka, maliza.
Ingekuwa kuchepuka ni salama, mbona mchepuko ule ule ukivunwa na Mungu anaanza kuwa na pressure, kafa na nini? Mbona kwa mke wake hana maswali kilichomuua mkewe?
Mchepuko haujawahi kulinda ndoa. Hata mchepuko wa hiari wa Sara aliyomlazimisha Ibrahimu haukumlindia ndoa yake, ulimvuruga akawa mwiba.
Eh, eh,
Mchezo na mchepuko. Mchepuko ni kwenda kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu kabisa.
na una pressure,
Yaani kabla hujawaza moyo wa mumeo au mkeo ambao unaujeruhi, uwaza moyo wa Mungu. Yaani Mungu anakuonaje? Azinie na mwanamke hana akili kabisa.
hana akili kabisa.
Kwa hiyo ukienda kule kupata comfort huna akili.
Eh,
Nisaidie kumalizia basi.
kabisa.
Kabisa. Mbona usemi?
Kwa siku leo ukija umefanya hilo jambo hapa, huna akili kabisa.
Huna akili. Najua haihitaji haraka. Ukienda kwa mchepuko, ngoja.
Kwani
Biblia haijataja sababu ya kukufanya uende kwa mchepuko.
Ehe.
Azinie na mwanamke.
Mm.
Tunahitaji leo kwa step. Hana akili kabisa.
Akili kabisa
tafsiri ya kutokuwa na akili ni nini?
Hata kama umeudhiwa na mkeo ndio ukaenda kuchepuka, huna akili kabisa.
kabisa. Kwa hiyo ukiona umefanya hivyo Rei, ukija kwangu
Tafanyaje? Kumbe achepukie na mwanamke. Kumbe mwanamke akichepuka yeye ana akili.
Lacks understanding.
Lakini kumbe iko hivyo.
Sasa wewe kama wewe kidume unaenda kuchepuka na yule dada, wewe huna akili.
Yule dada hana akili.
Yule dada naye anakuwa na akili, amekwambia nani?
Yule dada ana akili.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote bila kujali jinsia.
wote.
Ukizidi huna akili. Kama wewe huna akili, tunategemea mwanaume ni initiator.
Mm.
Kama wewe huna akili alafu umeanzisha jambo na mtu, ina maana yule anayekufuata ndio maamuma.
Mm.
Ndio boga.
Mm. Maana lazima mfanane.
Ii, michepuko.
Kwa hiyo inafanana, huyu hana na wewe una.
Sasa tuanze tena Biblia inasema lacks understanding.
Mm.
Yaani ukizini, inasema Mithali 6:32. Mithali 6:32 inasema but whoso commits adultery, nasoma kwa Kinyamwezi maksudi, with a woman lacks understanding, he that does it destroys his own soul.
Mm.
Unaiharibu nafsi yako, unaiangamiza nafsi yako.
Mm.
Yaani ndugu zangu mnaochepuka huko unanisikiliza, usibadilishe station. Tuongee ili tukusaidie kupona moyo. Ndugu yangu unayechepuka huko huko, umeamua kuchepuka kwa sababu ulijeruhika kwenye ndoa. Biblia inasema unaiangamiza nafsi yako. Yaani you are killing yourself. Unajiua mwenyewe, sio swala la namkomoa.
Mm.
Wengine wanasemaga amemwaga ugali na mwaga mboga.
Na mwaga mboga. Mm.
Unaiharibu nafsi yako, inafika kuwa dead. Niliwahi kusema hapa, ukizoea zinaa, ukija kwenye uwepo wa Mungu, wenzako wanapozama vilindini, wanapomfurahia Roho Mtakatifu, wewe huwezi.
Mm.
Zinaa ni mbaya sana. Yesu azinie na mwanamke amefanyika mwili mmoja na yeye.
Mm.
Yaani Mungu anapokutazama, wewe si umemaliza kuzini ukaoga? Sop sop nini umepiga na mswaki, kuna mswaki kule kwa mchepuko, kuna nini?
Mm. Mm.
Una nini vizuri, umepuliza unanukia, kuna nguo kule.
Na nguo nyingine ziko kule. Mm.
Na kuhakikishia ukija mbele za Mungu, si hujaitubia ile dhambi, wewe umetoka kuzini. Mungu anapokutazama anaona kuna mwili mwingine juu yako. Roho Mtakatifu ana bypass, anapita na kuhudumia. Ndio maana watu waliozoea dhambi ya zinaa kama yani kitu endelevu hawezi kuzama kufika mbali.
Mm.
Ndio maana ibada hazibadilishi watu. Watu wakifika ibadani, kuna watu wanapokea sana kutoka kwa Bwana, lakini kuna wengine hawapokei chochote kutoka kwa Bwana.
Mm.
Anakuja ibadani, watu wamebubujika, wamefurahia Roho Mtakatifu, mioyo inatoka miepesi namna hii, lakini yeye akiondoka, anaondoka kama tu mtu aliyekuwepo.
Mm.
Si ajabu amekwazika zaidi.
Mm.
Mambo gani yale? Sasa ingine haikuwa na mguso, wakati kuna watu wameguswa, wengine tumewacha hata wamelala pale, wameshindwa kunyanyuka.
Atakwambia ibada haikuwa na mguso kabisa. Mm.
Bahati mimi na swali hapo hapo.
Ehe.
Kumekuwa na sasa hivi unajua mitandao imesaidia na taarifa tunazipata.
Aha.
Kuna watumishi, sawa eh? Kwamba unajua fulani mtumishi fulani anatoka na fulani.
Ehe.
Umenielewa eh?
Bwana tusaidie sana.
Ehe, na hiyo sio siri. Yaani kuna mambo ambayo sio siri yani. Kwa sababu wao wenyewe wanajiacha. Lakini unaona bado yule akisimama madhabahuni nguvu iko pale pale.
Nguvu iko pale pale.
Inakuwaje hiyo? Hebu tuweke sawa, yeah.
Aha. Ja, kuna sababu tofauti na ninaomba nizigusie kwa mapana yake. Jambo la kwanza, nianze na andiko linalosema karama za Mungu hazina majuto. Yaani kwenye ghala la Mungu, kwenye storehouse ya Mungu, kwenye hazina ya Mungu, kuna vipawa na karama vya kutosha ambavyo akikupa wewe ukikitumia vibaya, sio lazima akichukue kile alichokupa wewe anipe mimi.
Mm.
Sawa.
Anaweza akakuacha nacho alafu hana hasara akampa mtu mwingine kilicho bora kuliko alichokupa. Nitatoa mfano dhahiri. Shetani alikuwa malaika. Shetani alikuwa mjuzi wa sifa. Miziki ya duniani leo inabamba ibambi.
Inabamba.
Mkuu wao nani?
Lucifer.
Lucifer. Shetani tu hana nguvu in relation to ukimuhusianisha na sisi wenye Mungu, si ndio?
Ndio.
Mm.
Hana nguvu na hana uwezo. Lakini shetani ana nguvu, hanazo?
Anazo.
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 Mm.
Alipotupwa hakunyang'anywa mamlaka, uwezo aliopewa na Mungu, lakini alitupwa.
Mm.
Je, Mikaeli hakumshinda Lucifer
Alimshinda.
Alimshinda.
kulipokuwa na vita?
Alimshinda.
Alimshinda.
Alimshinda, si ndio? Kwa nini alimshinda? Mpaka Lucifer anashindana na Mikaeli, maana yake Mungu hakumuondolea uwezo. Lakini swali, Mungu alikuwa hawezi kumuondolea uwezo?
Alikuwa nao.
Alikuwa na uwezo.
Kuna baadhi ya vitu Mungu atafanya kwa kuliheshimu jina lake, kuliheshimu neno lake. Kuna watu wametembea na Mungu kwa muda mrefu, mfano Musa alitembea na Mungu muda mrefu.
Ndio.
Mungu ndo aliyemtoa Misri. Mungu ndo aliyemfanya Musa akapeleka wana wa Israeli Kanaani,
Kanani.
Mm.
la ingawa hakufika, lakini alipokosea Musa, Mungu akamuondolea tu kufika kwenye hatima yake. Hicho Mungu ataondoa. Hatima ya shetani sio kuwa shetani, alitakiwa kuendelea kuwa kiongozi wa sifa mbinguni. Amejikuta kwenye hatima yeye, amejikuta ni shetani kwa sababu ya kuasi kwake, lakini nguvu yake ya kuondolewa. Ndio maana anazunguka huku na kule kurubuni watu, na anafanikiwa kwa watu wanaompa nafasi. Kwa hiyo karama za Mungu hazina majuto. Unakuta mtumishi anazini, ana mchepuko, lakini anaendelea kuhudumu kwa sababu analijua neno. Mungu wakati mwingine analiheshimu neno lake. Kuna watu wamekuja pale wana njaa, wanataka kushibishwa, lakini kuna utofauti sana wa mtumishi anayetumika kwa nguvu ya kipawa bila utukufu wa Mungu.
Mm.
Unaweza ukatumika na upako, anointing. Kipawa alikupa Mungu kinakuwa backed up na upako. Yaani kuna nguvu ya Mungu inadhihirika kutokana na kipawa ulicho nacho. Lakini utukufu, kuna kiwango, kuna watumishi anaweza akaongea tu, bado anaongea, wewe unahudumiwa huku moyoni.
Mm.
Roho Mtakatifu analipanua lile neno. Sio tu zile ishara na maombezi tu ya pale wakati wa maombezi, unanielewa sijui.
Mm.
Yaani anaweka alama kwenye maisha yako kiwango ambacho maisha yako yanageuka jumla. Elia aliweka alama kwenye maisha ya Elisha, Elisha akageuka jumla. Paulo aliweka alama kwenye maisha ya Timotheo. Watumishi wengi wanaotembea na Mungu vizuri wanatengeneza wanafunzi wazuri. Hawa wanaomchanganya Mungu na makorokoro wanazini na bado unaona ni watumishi. Wengi wao ndio superstar kuliko hata Yesu. Kanisani kwake ukienda unamkuta yeye ni superstar kuliko Yesu. Hiyo ni dalili kwamba huyu mtumishi wa Mungu anatumika kwa kutumia kipawa alichopewa, lakini yeye na Mungu sio marafiki. Yeye ndio maana yeye anaweza kulikuza jina lake na hawezi kutengeneza disciples. Discipling, kutengeneza wanafunzi ni hatua ya Yesu. Wanafunzi wale wazuri tunamaanisha watakuwa, yani mimi kazi yangu inatakiwa iishi vizazi vingi baada yangu, ndio nitakuwa nimefanikiwa.
Mm.
Sasa hivi yote tunayoyaona haya ni maendeleo.
Mm.
Kujenga kanisa kubwa ni maendeleo, kununua system ya vyombo ni maendeleo, washirika kuongezeka ni maendeleo. Mafanikio ni ndoto yangu kuishi baada yangu. We can tell Nyerere alifanikiwa kwa sababu Tanzania ni nchi huru mpaka leo. Tunaweza kueleza awamu ya tano ilifanikiwa, na isema kwa sababu iliisha. Nieleweke vizuri hapo.
Mm.
Kwa sababu imepita. Tunaona miundombinu yake mpaka leo.
Mm.
Tunaweza kusema kazi nzuri ya Rais Mwinyi, ya Rais Mkapa, unanielewa? Amepita. Kwa sasa hivi kwa mama yetu tunataja maendeleo. Ikiwa haya bado kitu kinafanya nini?
Mm. Kazi inaendelea.
Kinaendelea. Hii unayoona mgonjwa amepona ni maendeleo.
Mm.
Kanisa sijui umenunua viwanja ni maendeleo, sio success, sio mafanikio. Mafanikio maana yake dream has come to be true. Ile ndoto kubwa imetimia katika utimilifu wake, na sio tu imetimia, kuna mazingira wezeshi ya kuifanya, sijajua Kiswahili, iwe endelevu.
Ndoto imekuja
Mm.
Kwa Kinyamwezi au Kilugha chenu kule wanasema to be sustainable. Yaani hata bila mimi kuwepo, taasisi niliyoanzisha, kazi niliyoanzisha inaendelea.
Inaendelea.
Yesu ameondoka miaka zaidi ya 2024. Ameondoka zaidi ya miaka 2000 not na 24 actually, sababu aliishi miaka 33 iliyopita. Lakini kazi ya Yesu mpaka leo sisi wanafunzi wake tupo na tunahubiri language ya Yesu.
Bado ipo. Mm.
Mimi hapa kwa mfano, dunia ina vitu gani inaongea? Vingi. Kwa mfano dunia imeongea michepuko ni sahihi, lakini mimi leo bado naongea language ya Yesu kwamba michepuko sio sahihi.
Mm.
Lakini Yesu aliondoka miaka 2000 iliyopita.
Mm.
Hayo ndio mafanikio.
Ameacha alama.
Kwa sababu ya kwanza kwa nini kuna baadhi ya watumishi wanajichanganya na bado wanatumika na tunaona matokeo. Moja ni kwamba karama za Mungu hazina majuto. Mbili, lakini nitumie hiyo fursa kuwaonya baadhi ya watumishi, waimbaji hasa. Leo na sijui kwa nini nasukumwa leo nizungumze hilo eneo.
Mm.
Waimbaji wengi hasa wa jinsia zote, lakini wakati mwingine waimbaji wa kike wakishafikia kwenye profile kubwa, ujue unaongea na mchungaji nafahamu vingi. Yes.
Mm.
Wakishafikia kwenye profile kubwa akawa na jina kubwa, automatically anakuwa karibu na watumishi wa Mungu pia ambao wakubwa.
Wakubwa. Mm.
Baadaye kunakuwa kuna namna fulani ya kurahisisha maisha.
Mm.
Like star anaongea na mtumishi star, unajua mpaka wanakuwa intimate. Wanaingia kwenye kufanya mambo ambayo yasiyofaa. Hii ni waonye, karama za Mungu hazina majuto. Lakini wao na Mungu wana kesi ya kumaliza.
Mm.
Mungu na Musa walikuwa na kesi ya kumalizana. Ambia, weka nani ufike? Ishia hapa hapa.
Mambo yasiwe mengi.
Mambo yasiwe mengi kule kule
Mm.
Kule utoboi.
utafika. Utoboi, ishia hapa hapa.
Haruni alimwaga kabisa
Kwa hiyo sisemi tuwe tuwahukumu wale watumishi wa Mungu. Tuendelee kuwaombea, lakini tuendelee kuelimisha kama hivi kwamba kuna ukomo, lakini hawatatumika katika lile wingu la utukufu. Never. Haitakuwa hivyo. Haitawezekana. Samsoni ilibidi aombe upya Mungu mara hii tu.
Mm. Mhm.
Zile nguvu zilimtoka. Ukisoma yale maandiko baada ya kukatwa vishungi, Biblia inasema Samsoni hakujua ya kuwa Bwana alikuwa amemwacha.
Eh. Mm.
Siku Samsoni anaenda kung'oa geti, walimfungia alipoenda kupanda kwa kina Delila kwa Wafilisti, wakafunga lango la mji kwamba hatatoka. Samsoni alifika akaling'oa, ametoka kuzini na mwanamke ambaye Mungu hamtaki, lakini Mungu hakuwa amemuondolea zile nguvu.
Mm.
Samsoni alifika akang'oa lile lango na nguvu zile zile alizopewa na nani tena?
Na Mungu.
Na Mungu. Kwani ngoja niulize, hata nguvu ya kufanya uzinzi kakupa nani?
Mungu.
Mungu.
Mm.
Nguvu ya kuwa na hisia za kwenda kubaka amekupa nani?
Mm.
Mungu. Kwa nini hakukuondolea? Mungu anatupa uhuru wa kutumia tu alichotupa, lakini ametupa maelekezo tuvitumie kwa njia gani.
Mhm.
Mtu mmoja akasema, kwa nini Mungu ametuwekea mlango huku wa mbele na kuna mlango mwingine nyuma? That is very stupid. Nani alisema tutumie na milango ya nyuma? Mlango wa nyuma haujawekwa kwa matumizi ya uzazi, umewekwa kwa matumizi ya kutoa taka mwilini. Wewe ukitumia kwa matumizi hayo na uone Mungu anakupiga, ni kwa sababu Mungu ni wa neema, ameweka uchaguzi.
Lakini samahani,
Mm.
Sijui kama naeleweka.
Yeah.
Labda kabla si ulitunze swali lako nimalizie sababu ya pili.
analitunza ya
Mm.
Sababu ya pili inayosababisha watu wanaona ishara, Mungu anafanya kazi kwa ishara, kunakuwa kuna udhihirisho fulani kwa baadhi ya watumishi ambao ni makanjanja, mimi napenda kuwaita hivyo, watumishi ambao ni makanjanja, lakini Mungu anaendelea kudhihirika. Sababu ya pili, wa mchongo.
watumishi wa mchongo.
Sababu ya pili ni kuna ambao wanatumia vitu tofauti Lakini wanafanya kwa jina la Yesu. Nirudie, exactly, wana
Wana mbadala.
Nguvu mbadala.
lugha nzuri kabisa, wana mbadala.
Mm. Mm.
Anategemea nguvu nyingine, lakini anafanya kazi kwa kutumia jina la Yesu.
La
Kwa jina la Yesu ni mwavuli.
Ni mwamvuli tu,
Ili aaminike ni wa kwetu.
mwamvuli kabisa.
Mm.
Mimi najua watumishi wa Mungu ambao ana makorokoro ndani, anaenda anafanya vitu kama vya kiganga madhabahuni, pasua mayai, sijui anachinja nini, chinja damu za wanyama.
Mm.
Mpaka leo, yani after damu ya Yesu bado kuna watu wanachinja madamu ya wanyama.
Wanachinja. Mm.
Anaweka kwenye madhabahu na anafanya huduma sawa kabisa na ule mchawi unayesikia anaenda kuvunja mayai baharini, aidumbukia hapo katikati kwenda kutafuta nguvu ya biashara, alafu anaitwa mtu na ana jina kubwa. Mimi nakwambia nikushtushe, kuna baadhi ya watu mbinguni sio maarufu kabisa.
Mm.
Biblia inasema na iwapo mtu hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Uzima.
Ukisoma Biblia inasema wengine watamwambia Bwana, tulitoa pepo kwa jina lako, akawaambia ondoka, sikujui.
Mm.
Kwa hiyo leo issue, hata uthibitisho wa kazi tunayofanya sio idadi ya watu. Uthibitisho wa kazi tunayofanya sio majengo tunayojenga. Kazi tunayofanya, tunatengeneza quality ya kwenda mbinguni. A product. Unakuta mchungaji, mimi nimekuambia unaongea na mchungaji, najua ninachokisema. Sitaji majina wakati wowote. Lakini kuna wachungaji unakuta wale wadada wa kwenye praise and worship, hakuna asiyemjua undani wake.
Mm.
Yaani kwenye praise pale, awe mke wa mtu, awe sio mke wa mtu, yule baba kashachafua wote. Kuna kesi ambazo mchungaji anakataa kijana asimuoe binti kwa sababu mchungaji anamuonea wivu. Mchungaji alikuwa anatoka na yule binti, kwa hiyo yule binti amekataliwa, kijana amekataliwa asimuoe. Mwisho wa siku binti akachoka akasema, we baba, mbona una mkeo? Mimi unanizuia kwa sababu nimetoka na wewe. Ndio watu wanashtuka, hala, hivi kumbe kulikuwa kuna mambo kama haya.
Huyo messenger kaleta
Yeah.
Vitu vya ajabu kabisa.
balaa.
Kwa hiyo udhihirisho si wote unaoonekana, hata kama kwa jina la Yesu.
Mm.
Oi, hata kama ni kwa jina la Yesu.
Oi. Sawa sawa pastor.
Hata kama wanatumia jina la Yesu, sio wakati wote ni Yesu amehusika.
Mm.
Yes.
Kwa hiyo tusione misalaba mitatu. Kuna misalaba mingine ya mwizi.
Ndio maana anasema mtawajua kwa matunda yao na matendo yao yako kinyume.
Tunda ya.
Yaani mimi siwezi kuhubiri hapa, acha dhambi, Yesu anaokoa. Kesho unanikuta kwa Kalumanzira au sio nimeenda Nigeria eti kununua upako. That is very stupid. Lakini watu wanafanya, wanaenda chini ya bahari. Kwa hiyo unakuja hapa kinyosha mkono hivi udhihirisho, kumbe amenunua upako chini ya bahari. Shetani yuko clever.
Kwa maana hiyo sasa Pastor, samani kidogo Joy. Kidogo na switch upande wa pili. Kwa maana yule nani yule aliona Paulo si nani wanafanya ule upako unaotoka yule mganga yule akatamani akasema na mimi niuzieni huu.
Yes. Akatamani.
Kwa hiyo nataka uniambie kwamba sasa hivi imepinduka, kwa upande wa huku wananunua vya huku.
Wananunua na hao, na bahati mbaya sana makanisa yetu ya wokovu ndio yana makanjanja wengi. Yaani sisi tunaonekana tunahubiri wa Pentecoste, ngoja nitumie hilo neno. Sisi tunaonekana tunahubiri wokovu, tunaoitwa, tumezoeleka kuitwa wa Pentecoste, tunaoamini katika Roho Mtakatifu, ndio imekuwa rahisi sana, kwa sababu makanisa yetu ni makanisa ya maombi zaidi, ndio tunavyoitwa. Imekuwa rahisi sana makanjanja kupitia umo, kwa sababu anajua watafunga watu kwenye maombi, nataka maombi, nataka maombi. Ukikuta kanisa linahubiri maombi zaidi kuliko wokovu, ondoka. Hatujaitwa kuhubiri maombi. Maombi tunataka watu wawasiliane na Mungu, huyo Mungu ni baba yao. Cha kwanza tuwaunganishe watu, Mungu awe baba yao, ndio tuwafanye kuomba.
Mm.
Unakuta kila mahali leo tunakomboa nyota, kesho tunakomboa uzazi, kesho kutwa nini. Na watu wote wanaokuja kukomboa hawajaokoka.
Na yeye alisema chakula cha watoto hawezi kuwapa.
Hawezi kuwapa mbwa. Hawajaokoka na hatuhubiri wokovu. Hakuna kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha. Wewe njoo tukomboe nyota.
Yeah.
Unakomboa nyota, mtu mwenye dhambi anatoka narudi dhambini, kesho aje akomboe tena kwa kutumia mgongo wako. That's not the style of Jesus.
Mm.
Sio style ya Yesu.
Okay. Basi.
Maana yake unampa mkate baada ya kumtambulisha mtengeneza mkate kabisa.
Absolutely. Mungu awe baba. Yesu akamwambia wanafunzi wake, jamani, naenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu. Yaani akakonfa, akatoa Ile asili yake, na ndio maana alivaa mwili, akachukua asili yetu, akatupa asili yake.
Mm.
Sisi ambao ni wana wa Mungu lazima tuchukue asili yetu kupeleka kwa watu. Ndio maana mimi siwezi kuzini na mshirika wangu. Siwezi kutembea na mshirika wangu. Kwa sababu gani? Naingiza Mungu kwake. Na transfer asili ya Mungu niliyoipokea kwa Mungu na transfer kwake. Saa ngapi tutatongozana?
Mchepuko utautoa wapi?
Go! Sasa samani kidogo Pastor, leo kidogo tutaenda kwenye mambo magumu kwa sababu ya topic ambayo tuko nayo.
Ya topic haina shida, haina shida.
Na bora tuchelewe lakini tufike.
Hakuna cha.
Kuna kitu pale leo kwa sababu mada leo ni uzinifu.
Mchepuko.
Mchepuko ya mchepuko.
Michepuko.
Na huku umetufafanulia vizuri. Nadhani msikilizaji ameelewa.
Aha.
Na mpaka jasho linakutoka. Pamoja kuna AC, yani pastor kazungumza, katoa ya ndani. Sawa?
Ehe.
Yeah.
Ya, sasa kuna kitu, kuna mstari mmoja mmetupa hapa.
Aha.
Mimi na Joy, maana tuko upande wetu na wasikilizaji. Kuna mstari umetupa hapa. Umesema azinie na mwanamke ana akili kabisa.
Hana akili. Tena kabisa.
Na tukasema bogus. Mwanamke ndo bogus. Sasa mimi nilikuwa naomba utoe tamko, sijui tuseme ni tamko au ufumbue watu ufahamu.
Debe tupu.
Maana watu wanajidai wao wanajua sana maandiko yani, unajua wana uswitch au wanasema wanajizima data.
Mhm. Mm.
Wanajizima data, wanachukua ile azinie na mwanamke, azinie na mwanamke, wanamtoa mwanamke.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Sio, umeelewa pointi yangu eh?
Mm.
Wanaanza kuweka vya kwao pale ili wajihalalishie.
Ah, kwamba ukizini na mwanaume unakuwa haumo.
Haina shida.
Haina shida wana
Lakini kwa kuwa mwanaume pia ndio mwanzilishi wa jambo hilo, yeye ndio tatizo, kawazaje anifuate?
wa jambo hilo.
Yaani huyu ndio shida. Maana kawaza yeye, kapiga hatua yeye, kaja kwangu.
Ndio shida.
Kwa hiyo
Ah, emrudia, sijaelewa sawa.
Je, umenielewa?
Mimi
Hebu
nimekupata.
nimeelewa, mimi nilichoelewa kwa Chikunde kwamba Biblia inasema zinie na mwanamke.
mueleweshe vizuri pastor.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanasodomize.
Ehe. Ya,
Yes.
Alafu wanasema sisi hatuna tatizo.
Yes, yes.
ehe.
Waefeso 4:19.
Sawa.
Aha, unganisha.
Lakini pia na mwanamke anajitoa kwa sababu hamna mwanamke pale aliyeainishwa.
Awasagaji. Asante.
Sasa tuweke sawa.
Waefeso 4:19.
Efeso 4:16.
19.
19.
Efeso 4:19.
Ehe, Biblia inasema hivi. Ngoja nianze 17.
Sawa.
Basi nasema neno hili, Paulo anasema, tena nashuhudia katika Bwana. Yaani anasema na anashuhudia. Unaona msisitizo eh? Tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao.
Ubatili wa nia
Wanafanya vitu vya kupita, ubatili. Nia ziko kwenye vitu vya kupita. Ponda mali kufa
Kwa
kwa
waja. Vitu vya ubatili ambao akili zao zimetiwa giza. Unaona mwanzo huo? Nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu, yani washatengwa hawa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao. Hatutukani hapa, nasoma maandiko hapa. Kuna ujinga, kuna giza. Yaani lazima tuelewe mtu anayeongea hoja kama hiyo yuko kwenye hali gani. Huyo ni anatia huruma, ana ujinga, ana giza ndani yake kwa sababu ya ugumu wa moyo wake, kwa sababu kina Dani tunahubiri kila siku, kina Mama Rose Mgete wanahubiri kila siku, hasikilizi. Sio, inaeleweka?
Inaeleweka vizuri.
Sasa 19 inamalizia nilikuwa naitaka, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, yani uchafu, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Unaona hii maneno?
Kila namna ya uchafu,
Uchafu kwa kutamani. Yaani kila namna ya uchafu, hii imejumlisha vyote unavyovijua vinafanana na immorality, zinaa ya aina yoyote. Mambo ya kinyume na maumbile yako hapa.
jinsia moja yako hapa.
Usagaji uko hapa. Si uzinzi wenyewe uko hapa. Kila aina ya uchafu unaofanya kwa kutamani. Kuna mwanaume alisema mimi navutiwa na wanaume wenzangu. Yaani yeye anavutiwa na wanaume, akimwona mwanaume ndo anavutika.
Huyu amekufa ganzi.
How comes amekufa ganzi? Huyu amepigwa, ana ujinga. Biblia imekataa. Kwa hiyo Biblia inasema azinie na mwanamke. Biblia lazima uweze kutafsiri kwa kutumia andiko moja. Lazima Biblia inajitafsiri yenyewe. Lakini dozi kwa wale wanaopenda kwenda kinyume na maumbile, kwa sababu lazima tuhubiri kweli. Wakorintho wa kwanza 6:9 inasema, Au hamjui wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu.
Mm.
Akaona sasa makundi yote yawepo, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti,
Mm. Mm.
Na wote.
wafiraji, walawiti, wote wako hapa. Timotheo wa kwanza 1:10 inasema, na wazinifu na wafiraji na waibao watu na waongo nao waapao kwa uongo, na likiwapo neno lolote linginelo lisilopatana na mafundisho yenye uzima. Biblia inasema kama vile ilivyo neno katika habari njema ya utukufu wa Mungu ahimidiwe, niliyowekewa amana. Alikuwa anataja hizi tabia kwamba lifahamu neno hili kwamba sheria haimuhusu mtu wa haki bali waasi. Kwa hiyo hao wote wako kwenye kundi la nani? Waasi, wazinzi, wafiraji.
Mm.
Sasa tukifika hapa mtu
Kwa wote hao.
Ni shida.
aseme azinia na mwanamke, kwa hiyo mimi
Sasa nadhani limekaa sawa.
Imekaa sawa.
Ya, tumeondoa yule ukakasi wa watu.
Anayejihami kwa upande wake, anayesakafia kwa kuzingatia uhalali.
Yes, na tusisome maandiko, yani tusilichukue andiko moja. Ya, tupende pia kuwa karibu na
Lakini Chikunde najisikia kwenda mbele hapo.
ndio.
Nina kesi nyingi nazifahamu ambapo unakuta, na hii naisema kwa ujasiri hadharani wakiwa watu wanasikia. Umeanza mtindo ambao wanaume wanawaomba wake zao kinyume na maumbile, alafu wake zao wakikataa wanatoka nje. Maandiko tumesoma, wafiraji, walawiti, Biblia haitaki.
Mm.
Yaani imeweka na kwa variation zote. Yaani usije ukasema sijui mwanaume kwa mwanamke, sijui mwanaume kwa mwanamke.
Haikuficha.
Kinyume na maumbile
Imenyoka hivi.
Ni kosa.
imenyooka bila kuacha kundi lolote.
Ah.
Lakini kuna kesi pia mwanamke unakuta anataka kuingiliwa kinyume na maumbile, mume akikataa. Mimi najua mpaka ndoa zilizovunjika kwa sababu hii. Mwanamke ana mchepuko wake, wanafanya vyote kinyume na maumbile, na walianza kabla ya ndoa. Kwa hiyo wakati wa ndoa, wakati wakiwa kwenye shughuli na mume wake, anamwambia na upande huu mwingine. Mume akasema hapana, mimi sio wa hivyo. Mwanamke akatoka na ndoa imevunjika. Kwa sababu gani? Hapati hiyo satisfaction ya kinyume na nini? Na maumbile. Biblia imekataa ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi.
Wote. Mm.
Yaani mtu anayefanya kitu chochote kinyume na Mungu, huyu mtu Biblia inasema bali nini, wenye dhambi Mungu atawahukumia nini? Washerati na wazinzi Mungu atawahukumia nini? Adhabu. Mko prone to adhabu. Yaani hata kama una maisha mazuri, una mihela yako, una nini, kama unazini na mwanamke, una akili na adhabu ya Mungu inakusubiri. Hiyo imenyooka.
Mimi.
Na uwezi, ngoja nimalizie kabisa kwa kumwaga zege.
Mm, mm, mm.
Huwezi kuacha uzinzi au uasherati kwa nguvu zako.
Mm.
Kwa hiyo nitoe mwaliko kabisa, aliyenisikia umechoka hiyo hali, unafanyaga mambo ya kinyume na maumbile, karibu kwa Yesu.
Yeah.
Dawa ni Yesu. Bas, utoi hata mia.
Mm. Mm.
Unaamini tu kwa kumpa Yesu maisha. Kiu ya kuingiliana kinyume na maumbile inaisha na kiu ya uzinzi inaisha.
Mm. Mm, mm.
Twende, ulikuwa unataka
Karibu karibu.
Okay, mi nilikuwa na swali nilikutana nalo la kipindi kile kilichopita.
kuuliza swali. Yes.
Kuna mtu ambaye anasema alikutana nalo wakati mnazungumza, maana nilitoroka.
Mhm. Aha.
Yeye ana mke ambaye ana tatizo, anaumwa na hawezi kushiriki chochote cha pale cha kifamilia, apiki, afanye nini, vyovyote vile hafanyi, na imemgharimu miaka sasa.
Mm. Mm. Mm.
Na ripoti ya daktari manake inamruhusu mwanamke kukaa hivyo mpaka mwisho wa maisha yake. Ripoti iliyokuja, huyu mwanaume anauliza ataendelea kukaa hivi mpaka lini? Kwa sababu ripoti imeshatoka kwamba maisha yake ni hivi, kwa nini asisaidike?
Nguvu anayoitumia mwanaume huyu kuuliza swali, nguvu hiyo hiyo anaweza kuitumia kwenda mbele za Mungu na Mungu akabadilisha matokeo ya daktari.
Mm. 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 Ah, okay, yeah.
Yesu alibadilisha msafara kwenda kuzika yule mjane wa Naini, akaahirisha ule msafara, wakarudi nyumbani sherehe, marehemu kafufuka.
Mm. Mm. Mhm.
Yesu alikuta watu wanalia na nguo nani, Petro na nguo za Dorcas, akamfufua.
Mm. Kwa hiyo ugonjwa sio kisingizio.
Yule mama mwenye mtoto wake yule Elisha akaenda kumfufua mwanamke Mshunami.
Mm.
Mungu anaweza kubadilisha narrative, Yesu anaweza kubadilisha wakati wowote.
Mm.
Yaani wewe okay, mkeo anaumwa, ameambiwa maisha yote ndo atakuwa wa hivyo.
Mhm. Mhm.
Jambo la kwanza, tunapo hapa katika shida na raha, Kwanza hiyo ni kuwa very insensitive. Yaani tuachane na Mungu kwamba utamwacha yule mama kitandani, hawezi kufanya chochote, ukaenda kutafuta mtu wa kukuridhisha kimwili.
Mm.
Hujioni tu kwamba wewe yani umekuwa dude la ajabu kwanza.
Una huruma.
Mtasema naongea maneno magumu kwa mtu ambaye anauguliwa muda mrefu. Hapana. Tuliwahi kuuliza hili swali siku moja, nikawauliza, mkeo akishika ujauzito una nani?
Mm. Mm.
Unaenda kutafuta mbadala. Je, Mungu anaruhusu hiyo? Kuna vitu ni vya kibinadamu sana.
Mm. Mm.
Kuna vitu ni misimamo ya kibinadamu sana. Kwa mfano, kuna baadhi ya wanawake akishika ujauzito tangu mwezi wa kwanza ni mgonjwa mpaka mwezi wa 9.
Mm.
Ile miezi 9 unaruhusiwa kwamba kuchepuka kwa sababu mkeo ana ujauzito?
Hapo changamoto.
Hapana.
Unajua Pastor, kuna kitu kimoja, unajua kuna kuongea
Mm.
Na kuyaishi.
na kuyaishi. Sasa changamoto.
Yaani anatafutwa mgumu.
Paulo alikuwa na mwiba kwenye mwili wake.
Anatafutwa mgumu yani.
Ngoja, ngoja, Biblia inakosa majibu. Chikunde. Paulo mtume, mbona unaitika waziwazi? Itika nikusikie. Unajua kuna zege linakuja.
Yaani unajua tusiwe hapa mimi na Joy.
Chikunde akiwa anajua kuna zege linakuja, anaitika kwa shida.
Anaanza kuwa mpole.
Chikunde.
Tuendelee tu.
Yaani hapo pasta anachotaka Chikunde, mgumu wa eneo hili, miaka 2, miaka 3 kwenye reality.
Paulo mtume alikuwa na mwiba kwenye mwili wake.
Mm. Mm.
Mwiba, hakutueleza mwiba wenyewe.
Mm.
Ila alikuwa na tatizo kwenye mwili. Akaenda mbele za Mungu. Paulo amefanya kazi kubwa kiasi gani? Paulo amemfufua Eutiko bwana. Paulo amefungua makanisa mengi. Kupitia Paulo kazi kubwa imefanyika. Watu wamerudisha vitabu vya kichawi. Vile vitabu vya kichawi kwa leo ni millions of dollars thamani yake. Ukisikia ule uchawi wa kununua, walirudisha wakati ule Paulo ameweka kambi Efeso. Piga kazi kubwa ya maana. Na mbele za Mungu na mwiba wake, Mungu ananiambia neema yangu ya kutosha. Na mimi najibu zuri sana kwa mtu ambaye unapita mapito kwenye ndoa.
Mm.
Neema ya Mungu inakutosha. Kwa nini neema ya Mungu inakutosha? Neema ni divine enabling, ni chochote cha kiungu cha kukuwezesha. Kinaweza kufanya mambo mawili. Neema inaweza kukusaidia Mungu akamponya mwenzako ukarudi kuwa mzima, au inaweza kukupa nguvu ya kuzima kwenye hilo eneo mpaka Mungu atoe msaada.
Okay.
Tuendelee. Tutafanyaje?
Lakini kuna vijana pasta ambao wanajijua hawako sawa. Mtu anajijua kabisa kwamba mimi lakini anatangaza ndoa.
Mbovu. Toashi. Ataanza ndoa.
Yuko binti amekutana na hili, unamsaidiaje?
Jambo la kwanza, na washauri wachungaji wenzangu wafanye kama mimi.
Mm. Mhm.
Mimi mkija premarital counseling na wauliza, dada, una sehemu za siri zinafanya kazi?
Mhm. Mm.
Wanachekaga wengine, anachukua dakika 10 kunijibu.
Mm.
Na kaka namuuliza, unazo? Zinafanya kazi?
Mhm.
Tujue mapema, tusiendelee tukatangaza uchumba tukatangaza ndoa, kumbe mwenzetu hazifanyi kazi.
Mm.
Matokeo Biblia haitakiwi.
Mm.
Haitakiwi.
Imetokea amekuficha.
Amenificha.
Na ndoa imefungwa na amekuficha kabisa.
Sasa kwanza wewe ni mlaghai wa kawaida, lakini tunaruhusiwa kuwaweka huru.
Okay. Sawa.
Hakuna ndoa bila tendo la ndoa.
Mm.
Haijawahi kuwepo.
Okay.
Biblia sasa Paulo anasema kwa sababu ya zinaa kila mtu awe na mke wake mwenyewe au na mume wake.
Mwenyewe.
Wa kazi gani?
Mm.
Wa kazi gani kama mambo hayasongi?
Haihitajiki. Chikunde, una message huko au vipi?
Message ninazo. Namba ni 0742 993 123.
Ehe. Mhm. Ehe.
0742 993 123. Tuko na Pastor Dani ambaye katika wito wake tunaamini kabisa kwamba Mungu pia amemuita kwa upande wa vijana katika engo hiyo, na yani kwa watu wote, lakini katika engo hiyo pia ni moja ya engo ambayo ameitiwa huko kwa anatuponya wengi, si ndio?
Mm. Chikunde akiwa anafikiria kuuliza swali ambalo ataambiwa afadhali, kumbe anakutana na hakuna.
Hili hapa. Michepuko nyinyi jamani, michepuko.
Chepuko sio dili.
Na. Tuendelee. Namba ni 0742 0742 993 123.
Mhm.
Tutumie namba ya meseji yako sasa hivi, sawa? Nasi tutaisoma sasa hivi.
Ndio.
0742 993 123. Tuko na Pastor Dani, pia ni mwalimu Dani, sawa?
Yeah, correct.
Yani
Ukisoma Waefeso 5, wakati tunangoja kupata feedback ya msikilizaji, inasema mstari wa 3, Biblia inasema lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe.
ndio. Ndio.
Tunalitafakarije hii?
Usitajwe hata kutajwa.
Usitajwe.
Yaani mimi sio swala eti la mke wangu aanze kusema mbona kama chat na huyu dada zinapelekea sehemu ambayo haieleweki, mbona pale mlispendi naye muda mrefu kuliko muda unaospenda mimi. Yaani haitakiwi hata kutajwa, hata ile tashwishi tu tulimwona mchungaji au tulimwona Chikunde amekaa kwenye kona, haieleweki eleweki, isitajwe. Yaani tunatakiwa kukaa mbali na hiyo. Hakuna dhambi tumeambiwa tuikimbie ila zinaa.
Yeah. Okay.
Nakumbuka kuna ile
Ni mwendo wa Yusufu. Ni mwendo wa Yusufu.
Bwana, kuna message kujoi.
Lete.
Shalom, shalom.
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 Franki Kanenda wa Madale.
No.
Karibu.
Ukiwa na mchepuko lazima utaleta matatizo ndani ya nyumba yako. Ukiwa na mchepuko basi kaa ukijua majanga yatakupata kwa namna yoyote ile.
Amen. That's very correct.
Katoa angalizo hiyo.
Eh? Shalom baba. Wewe hakika kweli unaijua neno la Mungu linatukanwa kwa ajili ya watumishi wasiofanya kazi ya Mungu kwa uaminifu.
Shalom. Anazungumzia ile kipande cha mwanzo.
Yeah. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Alicia, nipo Manzese.
Amen.
Nataka kuja mlima wa moto ila sijui ninakujaje. Hebu mwelekeze tu.
Manzese kuna okay, Manzese unapanda gari za Mwenge.
Yuko Manzese.
Njoo mpaka hapa Big Brother wanapaita.
Ndio.
Kuna hizi gari zinazotoka Kigogo, Endelea.
Message. Haya, huyu anasema hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Vipi? Hatusikiki tena? Anasema msikiki vizuri. Jamani, huyu ana shida gani?
Yaani.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Naomba kujua kwa wale walio single, mbona tunaambiwa tutapata ugonjwa wa akili bila kuwa na mtu? Naomba kueleweshwa. Tena huyu amenikumbusha mbali. Tunaambiwa kwamba wanafunzi sio akikaa boarding muda mrefu wanapata ugonjwa wa kuchekacheka.
Sheki lady. Sheki lady. Unaitwa Sheki Sheki. Sheki Sheki lady.
Kwamba je, anachekacheka tu. Mara mwingine.
Hakuna kitu ambacho neema ya Mungu haiwezi kufanya. Number one. Biblia inasema katika utimilifu wake, Yohana 1:16, sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Imetoka wapi? Kwenye utimilifu wa Mungu. Tatizo letu tunapita kwenye neno superficial juu juu sana.
Lakini pastor, kuna kitu psychologically
Ngoja. Aliyeumba mwili ni Mungu na biolojia mwenye nayo zaidi ni Mungu. Kuna mahali madaktari wanafeli, Mungu anazidi. Kwa mfano, ninakubaliana kukaa muda mrefu bila kushiriki tendo.
kushiriki.
Sasa inategemea huyu yuko kwenye hali gani. Huyu anaitwa single. Sasa yeye kama ni single na ameona wakati umefika mwili unadai, kwa nini asioe au kuolewa? Tuanze na hilo kwanza. Naona ni mkaka huyu.
Uchumi bado haujakamilika.
Uchumi, unahitaji uchumi gani kuoa? Uchumi unahitaji wadhamini wawili tu na kwenda ukweni, njoo tukufungishe ndoa.
Uchumi maana yake kuhudumia na sio harusi, huduma.
Harusi mbwembwe, cha msingi ndoa.
Huyu mtu anakula
Ya anakula nini?
Unakula
anakula nini, anavaa nini?
Mungu aliyeamuru tuoane ndio Mungu anayetulisha pia.
Sasa maisha yenyewe mimi nalala kibarazani kwa mtu au nimestiriwa.
Mungu no. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana.
Sasa pastor, turudi taratibu.
Ehe.
Kuna mtu kabisa amestiriwa.
Ehe.
Sawa?
Ehe.
Kwenye bwana mshikaji, we njoo basi tusogee tuishi wote.
Ehe.
Amejistara kaji, unajua eh?
Ehe.
Sasa inakuwaje hapo? Na yeye kabisa ni mtu mzima.
Hakuna jibu ambalo kwa Mungu alipo.
Sasa anafanya wakati anaishi sebuleni.
Ngoja, Kumbukumbu la Torati nasema mimi ndimi Bwana nikupaye nguvu ya kupata nini? Utajiri.
Tajiri.
Power to create wealth. Yaani ndani yetu tuna mpaka na nguvu. Ndio maana Biblia inasema utajua kweli na kweli itakuweka nini?
Huru.
Huyu mtu kuna kweli hajaijua. Sikiliza, thank you. Asante Roho Mtakatifu. Eneo lolote ambalo umefungwa, huna uwezo nalo, ni kwa sababu kuna kweli usioijua. Narudia. Eneo lolote ambalo wewe una limitation, kuna kweli hujaijua. Ukiijua hiyo kweli unavuka. Unavuka.
Sawa sawa.
Joy Kaguna.
Nikukumbushe Chikunde pamoja na msikilizaji kuhusiana na sawa.
Zum zum. Zum zum. Zum zum.
Ya, hakikisha kwamba unampeleka mtoto wako apate elimu.
Kwenye uhalisia.
Uhalisia. Kwa hiyo unataka uelekezwe mbinu ukiona hii.
Neno la Mungu lina nguvu kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Ni kweli tunasisitizwa tukayaishi, lakini kwa sababu tunayoyazungumza yamejengwa kwenye msingi wa neno.
Sasa mimi
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, maneno haya niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Kwa tunachomwamini Mungu, ndio maana tunakuja redioni kuzungumza. Nyuma ya haya maneno kuna spirit, kuna roho wa Mungu inamwezesha mtu kuishi maisha.
inamu kuishi.
Lakini Chikunde, kama mtu aliweza kukaa bila utundu, Iweje aoe akutane na utumbo?
Yaani mimi kuna kitu hapo pastor pia ameniambia.
Eh,
Unajua pia ukikaa hivi kawaida, unajua ukimaliza kuchepuka huwa inakujaga akili why
eh, eh.
nimepata nini?
Majuto.
Until when? Kwa sababu si kastarehe muda.
Lugha hiyo pastor hapo watu wamesema when.
Till when, yani mpaka
Till when?
Mpaka lini?
lini?
Yaani when, till when? Msikilizaji hapa kuna mwingine
Mpaka lini?
Sio wini mkeo.
umeniacha.
Till when?
Eh.
Till when?
Mpaka lini?
Mpaka lini?
Till when?
Alafu kama unaelekea wewe ulishai nani, mbona isifiae mvua?
Wewe tulia. Tunaendelea. Sasa mbona mnacheka wote?
Biblia pale imesema ni ubatili, imeita ubatili. Ni vitu, ni tamaa iliyojikita kwenye ubatili. Ni vitu vya muda mfupi.
Ubatili. Okay.
Baada ya hiyo starehe basi akili zikirudi unaanza kujuta.
Zikirudi. Aha, kumbe kuna liroho linakuvaa. Linapokuvaa lile liroho lina sasa hapo twende taratibu.
Kimsingi unaliruhusu, sio linakuvaa.
Twende taratibu sasa pastor. Pastor, nimeanza kukuelewa na msikilizaji sasa, ngoja ni nami nifyatue kwa msikilizaji pale naye aelewe.
Yeah.
Mhm.
Kumbe umesema kuna nguvu ya Mungu ambayo inakuwezesha kuishinda zinaa, kukuwezesha kuishinda dhambi.
Exactly. Yes.
Kwa maana hiyo sasa, kama ile nguvu ambayo inakuvamia, ile liroho la uzinzi likakupush, sawa, linakushauri, linakusukuma, unaenda kushiriki lile tendo. Baada hapo ile roho inaondoka, inakuacha wewe na kuanza kusema nini? Kumbe kuna roho ya Mungu ambayo ina uwezo wa kukuwezesha kukuzuia.
Maelezo yako ni sahihi lakini yanahitaji nyongeza.
Hebu yawekee nyongeza sasa kabisa.
Kizazi cha sasa hivi kila kitu tumegeuza roho. Roho ya uzinzi, roho ya kupenda hela, roho
Mm.
Ya madeni.
ya madeni, roho ya sasa, mbona tuseme ya kuvuta hewa, na tunavuta hewa.
Kila kitu anasingizia.
Kila kitu roho.
Kila kitu ni roho.
Eh.
Roho ya kupenda ibada. Mungu akupe roho ya kupenda ibada.
Mm.
Biblia inasema hivi, kila mmoja, napenda kuitumia Biblia, ndio maana lazima nijikite kwenye neno la Mungu. Kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe na kudanganya.
Mwenyewe. Mm.
Alafu ile tamaa ikichukua mimba inazaa
Dhambi
Kuzaa dhambi.
dhambi, dhambi
inazaliwa.
Dhambi mauti.
ikikomaa inazaa mauti.
Mauti.
Kwa hiyo yani tusiwaaminishe watu ni roho tu peke yake, kwa sababu watu wanaweza wakasema, si unaona ni roho lina nguvu, lina uwezo kuliko mimi. Anasahau kuna roho wa Mungu ana uwezo kuliko kila roho, unanielewa? Lakini pia watu wanairahisisha sana, like unajua ni shetani tu alinipitia. Wewe anakupitiaje? Wewe ukiwa kama nani mpaka unapitiwa na shetani? Sisi ni wana wa Mungu.
Mm.
Yaani shetani anakuja kumpitia mtoto wa mfalme.
Ana ushirika gani?
Kuna ushirika gani kati ya nuru na giza?
Mahusiano gani?
Mm.
Kwa hiyo kila mtu anajaribiwa na nini?
Na tamaa.
Tamaa zake. Tujue mwili una matamanio na mwili haujawahi kuokoka. Narudia, hata huu wa kwangu haujawahi kuokoka. Aliyeokoka ni mimi, roho Daniel wa ndani. Huu mwili nautiisha. Unajua, ngoja nibomoke kidogo. Kuna wanaume kule nje wanajitia wachafuzi, wanachafua huku na huku na nini, kama vile ndo marijali sana kuliko wengine. Yaani sisi wachungaji sio marijali, tuliookoka sio marijali, ni watu ambao labda tuna tatizo la upungufu fulani wa nguvu za kiume, basi wao ndo wana nguvu za kiume. Yaani wanaume wanaamini hivyo, ndo maana wanakomaa. Saa nyingine ni nguvu za mkongo tu, wana vumbi la mkongo, ili linaitwa si vumbi la mkongo, nasikia. Saa nyingine ni nguvu ya super shaft na super gift, maboosters, wala sio kwamba wako able. La kwanza. La pili, tuna miili kama wao na ina tamaa kama ya kwao, ila hatujaruhusu tamaa zetu zitujaribu. Sisi tunaitwa tuliompokea Yesu. Biblia inasema tumefanyika kuwa wana wa Mungu, tumepewa uwezo, alafu tukafanyika, ule uwezo ukatufanya kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo tuna miili yenye matamanio, lakini hatutamani. Tuna uwezo wa kunywa pombe, hatunywi. Hela ya kunywa na kutoa ofa tunayo, ya kuchafua meza kila siku, lakini hatuchafui meza. Tuna uwezo wa kununua madada poa, hatuwanunui. Tuna uwezo wa kuwa na michepuko hata 7 na hatui nayo. Kwa nini? Kwa sababu tumefanyika kuwa wana wa Mungu. Kila mtu anajaribiwa na tamaa yake mwenyewe. The problem sio roho. Lile liroho, tunaweza roho liroho ulilipa nafasi. Maandiko yanasema wala msimpe ibilisi nafasi.
Tunampa nafasi. Yusufu angempa nafasi mke wa Potifa, ninakuhakikishia Yusufu angekuwa nani, kidumu cha yule mama Potifa. Angekuwa kidumu chake. Maana sasa ukibeba ndoo, beba na kidumu.
Mm.
Ridiculous. Angekuwa kidumu. Yusufu hakuruhusu tamaa yake. Kwani Yusufu alikuwa hana uwezo wa kunani? Wa kumkubalia mke wa Potifa?
Na lingekuwa lishangazi kama mashangazi wa sasa hivi ange
Lingekuwa lishangazi lile, mke wa Potifa lingekuwa lishangazi lake. Yusufu akakataa kuwa kiserengeti boy pale.
Mm.
Kibenteni sijui wanaita sijui.
Ila wa sasa hivi wangesema da, nimefadhiliwa, ngoja nikae tu.
Kila mtu anajaribiwa na tamaa yake. Na sisi ambao tumeacha dhambi hizi za uzinzi, sio kwamba hatuna miili. Miili tunayo, matamanio tunayo, lakini yanatawaliwa na Yesu. Ndio maana Yesu anaitwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana manake anatutawala. Kwa kutawaliwa na Yesu, wanaweza wakapita wake za watu, wasichana wazuri mbele yako na wakabaki salama.
Mm.
Najiuliza Chikunde yupo au amesafiri?
Chikunde yupo, ukiona hivyo
Kuna watu wanadhani urijali ni kulala na wanawake wengi. Ukilala na wanawake wengi mfululizo unafanya uzinzi, huna akili kabisa.
akili kabisa.
Haya, tunaendelea. Sasa kuna meseji nyingine hapa hatuwezi kuzisoma hewani, na tutakachokifanya kwa sababu hii ni simu ya studio, nadhani tutamfikishia mwalimu.
Mm.
Yaani leo umepewa jina la mwalimu.
Na ni mwalimu kweli.
Maswali.
Ili hii meseji yako tutamfikishia mtumishi kwa sababu tuko hewani, watu wengi marika tofauti wanatusikiliza kwa ajili ya ulinzi wa ajira.
Lakini pia ulinzi wa ajira. Usumbukie kitumbua cha mchanga.
Kitumbua mchanga. Mwanzo akateleza kidogo
Na
Ukiteleza pia we. Haya, hebu kakae kwanza ujitafakari.
bosi maneno ya Kigiriki. Bosi Jose akakuchukua kama Yona alivyomchukua akamtosa baharini.
Natoswa.
Hapo akikutosa hamna samaki anayekumeza.
Hamna msaada tena.
Hapo ukishatoswa, ai, simu zinaanza.
Mm.
Ai, yupo siku hizi PPR, kafulia michepuko hiyo.
Yule eh.
Je, unabaki peke yako? Michepuko inajua kulenga wakati wa neema tu, wakati wa masika. Ukame ukija, uende kwa mkeo.
Na simu zitakata.
Au uende kwa mmeo, ukiachika unaambiwa rudi kwa mmeo.
ndio ujue ulikuwa una akili unatumika.
Nguvu zako mwenyewe. Unajua na sometimes hela yako mwenyewe.
Hela yako mwenyewe, ukikosa utakiwi, unafukuzwa kama mbwa.
Unatoka hapo unakuta mtu yuko Mikocheni, anahangaika na pala, anaenda huko Bagamoyo, sio anaenda wapi, zezima hii.
Mm. Ndio pale sasa akili kabisa.
Kabisa halina. Alafu unakuta mtoto mdogo hapa anampigia, na wale wako uchelewe.
Eh.
Wakichelewa mimi naondoka. Zee hilo. Kiki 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 kiki.
Hivi ngoja nikuulize, ukitaka kujua kweli ni kukosa akili, kutiwa giza na kufungwa ufahamu. Hivi nani sasa hivi ajitokeze, msikilizaji au sisi hapa, yote anayetusikia au atakayesikiliza hata YouTube baadaye, hebu tutoke hapa tuulizane. Nani amewahi kufanya uzinzi akaridhika akasema sitaki tena?
Hamna.
Yaani akasema sitaki tena.
Mm.
Nani amewahi kula chakula akasema sitakula maisha yangu mpaka nakufa?
Yaani ndio ile kauli safari moja huanzisha.
Nyingine.
Kwa hiyo kuendekeza uzinzi ni kukosa akili, kwa sababu unajiwekeza kwenye ubatili wa kupita.
Mm.
Tumesoma maandiko hapa.
Mm. Okay, Rei, tuna dakika 3. Tuna dakika 3 hapa tukamilishe.
Mmenikumbusha mbali, dadangu aliolewa na mwanaume wa Kipentekoste, akawa na nguvu za kiume. Alidumu naye miaka 3, ndoa akaja kusema ndoa ikavunjika, lakini hakusema ukweli. Yule kaka mpaka leo dada yangu hajaolewa mpaka leo, tangu 2016 amekata tamaa, ana miaka 32. Maombi yenu yanahitajika watumishi.
Wanahitaji msaada, huyo kaka afanye toba. Anyway, amesema walidumu naye miaka 3 afu alikuwa hana.
Mm.
Sasa huenda alikuwa nazo zikapotea, sijajua hapo, au aliolewa naye akiwa hana kabisa akavumilia kwa miaka 3.
Mitatu. Mm.
Nadhani saa nyingine ni kuna wakati inabidi kuswallow pride.
Okay.
Kiswahili chake nini? Unaweka chini majivuno yako, unatafuta solution. Kwa sababu sasa wewe kama unaona ufunction, una tatizo kidogo kwenye hilo eneo, Yesu anaponya, madaktari wapo. Kwani yani ilishindikanaje kupata ufumbuzi wa hata wale kidaktari? Unajua kuna ile aibu ambayo haijengi kwamba mimi jamani naogopa kwenda kwa daktari itakuwaje? Daktari wanatibu watu wenye hayo matatizo kutwa kucha. Tuanze. Madaktari wamewekwa na Mungu. Luka alikuwa mwanafunzi wa Yesu na ni daktari. Wakati mwingine ni changamoto ya homoni tu.
Unahitaji tu kidonge kiboost homoni yako ya testosterone.
Mm.
Unahitaji uelekezwe tu vyakula asili kabisa, vyakula vya kawaida na viungo vya kawaida, ukichanganya na dawa za hospitali unapona, wala sio hayo mabusta wala manini. Lakini unakuta mtu anaona aibu. Afu kuna na zile imani mtu anajifichia kwenye imani kuficha aibu yake.
Mambo yasiwe mengi.
Yaani ana aibu ila anajifichia kwenye mwamvuli wa nini?
Mm. Kwa imani.
Imani kwamba unajua Mungu anaweza yote, namwamini Mungu.
Mm.
Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, hujaenda hata kwa daktari. Madaktari wapo kwa ajili hiyo.
Mm.
Yes. Kwa hiyo yani niwatie moyo wanaume, una sababu ya kuona aibu.
Sawa sawa.
Na wanawake, mumeo akiwa na challenge hiyo, si unamstiri basi.
Mm.
Unamstiri alafu you work together, mnafanya kazi pamoja kutatua ile changamoto.
Mm.
Kama mume ameondoka na sasa na miaka 10 na huku amebadili dini na ana watoto watatu na taraka hajatoa, na mimi nina mtoto mmoja, hapo nifanyeje? Niolewe tena?
Mtoto mmoja na huyo mwanaume au naye amezaa nje.
Na atakuwa naye kashapiga nje.
Hiyo kesi ya pembeni, sio ya studio.
Haya. Joel, inaruhusiwa message?
Okay. Ah, message tumemaliza.
Okay. Ila ni nyingi.
Mhm. Yeah.
Lakini kwenye ya nini watu hawatumi message haya bwana nini haya.
Kwa nini? Aya, si ndo naambiwa ndo kila kitu.
Message ni nyingi.
Mahusiano ndio maisha.
Eh?
Eh.
Lakini yale mengine mambo ya nini? Yaani ya ujenzi wa taifa, ujenzi haya message
Eh. Waachie wasomi. Sio naenda kusoma ili wajenge taifa. Lakini huko wanakwambia kwetu sote, huko wasio.
hizo zinazidi kuingia. Yaani kwenye swala la mahusiano, hasa ukigusa kuhusu tendo la ndoa na nini, message zinakuwa ni nyingi.
Eh, ni kila mtu. Mm. Wanasema huko hakuna mbabe.
Eh?
Huko hakuna mbabe.
Ukitaka kujua hivyo ni mambo yanayowaathiri watu moja kwa moja.
Mm.
Na ndio maana miongoni mwa wachungaji ambao hawaoni aibu kuongelea mambo haya hata hadharani, ingawa kwa staha, ni pamoja na mimi, kwa sababu watu lazima wakutane na msaada pale kwenye tatizo.
Mm.
Unakuta saa nyingine tunafunika funika tu, Bwana ni mwema atakusaidia. Wakati mwingine ni vizuri kujua deep down tatizo linatoka wapi, ili tujue hata tunaanzia kwa kusema.
Mm. Namna ya kulisuluhisha. Okay. Kuna hayo maswali hayo. Sisi hatuna majibu nayo.
Na ni mengi.
Ni mengi. Tupe namba mbadala ya kupata majibu kutoka kwa mwalimu.
Ya, kwa dakika 0 tunapata namba yaelekezwe, sababu sasa sisi
Eh, namba ya mwalimu yaelekeze kwa mwalimu, yaelekeze kwa mwalimu hayo maswali. Eh, hatuna majibu naye kiukweli.
hatuna majibu nayo.
Tukiwa na mwalimu hapa kidogo tunapata kale kaneema kakujibu.
Ya.
Ehe, lakini utapata majibu kamili kwa aliyekusudiwa kukupatia majibu.
Umeelewa? Ya. Sasa namba mbadala kwa sasa, yani namba ambayo hii ni ya studio tulitaja mwanzo, sawa?
Ehe. Ndio,
Lakini namba ambayo utaelekeza maswali yako sasa hivi kwa mwalimu.
kwa mwalimu moja kwa moja.
Haya uliotuma huku tutampatia mwalimu, lakini haya mengine sasa yaelekeze. Hii hapa inakuja. Namba ni 0717
0717
74 11 25.
74 11 25.
0717
0717
74
74 11 25.
11 25. Hii namba pia iko WhatsApp. Kwa sasa yale maswali magumu magumu, maana kuna watu wanauliza maswali ambayo mwalimu asingeweza hata kujibu hapa hadharani.
Mm. Na wewe pia usingeweza kuuliza.
Kuuliza maana kuna taratibu pia za kiutangazaji, si ndio?
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo utatumia namba hiyo either WhatsApp au message ya kawaida au upige tu,
Au upige tu. Na raha ya jambo ni mazungumzo.
ni mazungumzo.
Sababu message haimalizi.
Lakini sasa pia tumkumbushe, unapopiga ujue kuna wengine pia wanataka kusikilizwa.
Eh. Kusikilizwa pia. Eh.
Nadhani unaweza ukaomba hata appointment. Wewe mwenyewe utaona itakavyokupendeza.
Mm.
Either upige uombe appointment whatever.
Mm.
Lakini tunakushukuru sana msikilizaji kwa kuwa pamoja na sisi kwenye kipindi hiki cha mahusiano, na tunajua bado mambo ni mengi.
Ndio.
Mada kwani inaisha?
Bado hiyo michepuko yenyewe hatujamaliza.
Yaani hapa tumeanza tu hivi, michepuko bado, yani bado hatujaingia ndani mle.
Hii bado tutaendelea kutembea nayo, kuna eneo la kuganga hapo, likae vizuri.
La kulenga.
Eh.
Kuna mmoja, mimi ndo namaliza hivyo.
Hivyo.
Kuna mmoja alichepuka.
Eh. Eh.
Sasa huyu mchepuko hakujua kazi ya mwenzie.
Eh.
Anakuja kujua kazi ya, sasa ikabidi aende kwa mganga wa kienyeji.
Eh.
Sawa?
Eh.
Kwenda kwa mganga kienyeji, yule mganga si mwanamke, na mwanamke akaenda kule akapelekwa na shosti yake, kampata Chepuko.
Eh. Mhm.
Na Chepuko ana majina mengi, anaitwa Danga.
Mm. Mm.
Bwana nimepata danga na nini. Kwenda kule sponsor, mwekezaji,
Mm.
Oi.
ndio manake. Kufika kule bwana, yule mganga nini bwana, una picha yake na nini fresh fresh.
Mm.
Lete picha, picha ikaletwa.
Mm. Mm.
Picha kuletwa kucheki.
Mm.
Kumbe mkwe, yani yule baba yule, mke wake ni mtoto wake na huyo mama mganga.
Mm. Mm.
Ndo hapo sasa.
Kamtengeneza au kamwacha?
Tukutane wiki ijayo. Namba ni 0717 74 11 25. Karibu Pastor Dani, neno la kutumalizia.
Eh.
Jamani, Mungu awabariki wasikilizaji wote na wale wenye challenge na yale yote tuliyozungumza. Unamtumikia Mungu, umekuwa unaishi maisha ya dhambi muda mrefu, una nafasi ya kutengeneza na Mungu, lakini pia una tatizo la hamu ya kushirikiana kimwili imeondoka kwenye njia ya kawaida, unashirikiana kinyume na maumbile. Yesu anaweza kuondoa hiyo hamu. Karibu upate msaada. Lakini pia kwa wale ambao huwezi kujizuia, unajikuta unazini, ukishamaliza ndio unajuta na huna namna ya kujinasua, bado Yesu anaweza kukusaidia. Asante, Mungu awabariki.
Amen.
Amen. Dakika 6 zimekaa soro tukamilishe jamvi ndugu yangu.
Na hapa nadhani nani tumeshapata hapo mambo.
Sawa? Nini?